BW Media, stay informed. Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa BW Media. Leo tunakuja tena na kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Juma lililopita tulikuwa tuna somo muhimu sana ambalo tuna imani ulibarikiwa, somo mahususi ambalo lilikuwa lina kichwa kinachosema kushangazwa na neema. Kushangazwa na neema. Katika somo hili tuliona mambo mengi ikiwemo namna ambavyo wale wapelelezi wawili walivyotumwa kwenda kupeleleza ile nchi ambako wana wa Israeli walitakiwa kupita. Lakini leo tunakukaribisha katika somo la tatu lenye kichwa cha somo kinachosema kumbukumbu za neema. Kumbukumbu za neema. Kama kawaida tunatambua umuhimu wa maoni na namna ambavyo unafuatilia vipindi hivi, na kama kawaida niko na dada Miriam. Huyu amekuwa akifuatilia kwa ukaribu sana kile ambacho mpenzi mtazamaji unakuwa unauliza, unachangia na maoni yako kuhusiana na kipindi hiki. Pengine dada Miriam, wanasemaje wafuatiliaji wa vipindi hivi katika mitandao ya kijamii?
Ninakushukuru sana, lakini kabla sijaendelea ningependa tuweze kuomba. Tuanze na Bwana. Tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kwa kuwa pamoja nasi wakati mwingine tena tunapenda kuchambua maandiko yako matakatifu kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia Lesoni. Tunakusihi ukae pamoja nasi, Roho yako mwema akazidi kutufundisha na kufafanulia yaliyo mapenzi yako. Tunajikabidhi kwako somo la leo tukapate kulielewa na likatufae kwa ajili ya ufalme wetu. Tunakuomba uwe pamoja nasi kwani tunajikabidhi kwako kwa jina la Yesu Kristo, amina. Na sasa niende moja kwa moja kusoma zile comment ambazo zimetufikia kwako mpenzi mtazamaji uliyetutumia ujumbe wako, tunakushukuru sana. Nianze na Elia huyu Gichana, anatokea Kenya. Huyu anasema nabarikiwa kila wiki na vile mnafundisha lesoni. Ya, ametutumia ujumbe huu Elia, ubarikiwe sana, tunathamini ujumbe wako. Lakini nakutana pia na mtu hapa anaitwa Tito Kabona. Huyu anasema ninabarikiwa sana nikiwa Kaliua, Tabora. Tito, Mungu akubariki sana na tunathamini sana mchango wako na Mungu aendelee kubariki, aendelee kutufuatilia. Lakini kuna mwingine hapa anaitwa Damaris Maiga. Huyu anajiita Madam Damaris, anatokea Kenya, anasema Mungu awabariki sana kwa fundisho zuri. Tunathamini sana maoni yenu hayo. Lakini kuna mwingine hapa anaitwa Edwin Kapenja. Huyu anasema nabarikiwa sana na vipindi hivi, kwa kweli mnachambua lesoni kwa viwango. Kapenja kutoka Dodoma. Mnachambua kwa viwango, sijui alimuona Baraka. Lakini Mungu aendelee kuwabariki sana. Lakini huyu Recho Karumbu anasema kwa kweli Mungu awabariki sana pamoja na familia zenu. Akaweka makopa pale kuonesha upendo mwingi sana. Lakini nisome komenti mbili za mwisho hapa. Huyu anaitwa Eliamini Mgumi, huyu anasema kutoka Babati, anasema mbarikiwe sana. Tunapata komenti kutoka mbali sana, lakini nimalizie na huyu Stefani Mbwambo anasema amina, mbarikiwe sana nanyi, natokea Nairobi, Kenya. Hizi ni chache kati ya nyingi ambazo tumezipokea hapa mpenzi mtazamaji. Kama hatujaisoma ya kwako leo, basi tunaweza kuisoma wakati mwingine ili kupisha vipindi vingine viweze kuendelea. Mungu aweze kubariki sana na endelea kutufuatilia kila siku, ubarikiwe na masomo haya.
Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea kukupongeza kwa namna ambavyo umekuwa ukitufuatilia. Ni wito wetu kukualika pia kuendelea kutazama vipindi hivi na usiache kuonesha mwitikio wako pale ambapo umebarikiwa, swali na namna yoyote ambayo tunaweza kupata mrejesho kutoka kwako. Bwana akubariki. Wachambuzi niwakaribishe katika somo la leo. Naam, na upande wangu wa kushoto niko na Baraka Mwambopo, lakini hali kadhalika Daktari Madu tuko naye sambamba, bila kumsahau Miriam Joshua amekuwa akiendesha vipindi hivi mara kadhaa. Tunabarikiwa pia kuwa pamoja nanyi. Katika somo la leo, somo la tatu, tunazungumza kuhusu kumbukumbu za neema.
Ndiyo.
Kumbukumbu za neema. Katika somo hili tutazungumza juu ya namna ambavyo wana wa Israeli walivyopita katika mto Yordan. Ya, mto Yordan. Tutaona mchakato mzima ulikuwaje. Tunaona ule mto ulikuwa ukifurika sana, huwezi kupita hivi hivi. Lakini pia katika somo la wiki hii tunajikita zaidi katika kitabu cha Joshua 3 na 4.
Tutakuwa tukijikita hapo, mpenzi mtazamaji, kama una Biblia yako unaweza kupitia mafungu hayo, ndipo tutakuwa hasa. Fungu ambalo linabeba muktadha wa juma hili limenukuliwa kutoka katika kitabu cha Yoshua 4 fungu la 23 na 24. Ningeomba Miriam Joshua utuongoze katika fungu hili angalau liweze kutuweka sawa tunapoanza kipindi hiki. Karibu.
Sawa, fungu letu la kukariri na fungu elekezi tutakalokuwa tunatembea nayo juma hili linapatikana kitabu cha Yoshua sura ya 4 mstari wa 23 na ule mstari wa 24. Linasema, kwa sababu Bwana Mungu wenu aliyakausha maji ya Yordani mbele yenu hata mlipokwisha kuvuka, kama Bwana Mungu wenu alivyoitenda bahari ya Shamu, aliyoikausha mbele yetu hata tulipokwisha kuvuka. Watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu milele.
Naam, tunaendelea na somo letu kumbukumbu za neema. Kuna kisa fulani ambacho kiliwahi kusimuliwa mahali kwamba kulikuwa kuna mtu mmoja ni profesa anaitwa John. Huyu profesa alitoka katika eneo lake la kazi akawa amesahau kitu ambacho kilikuwa kimehifadhiwa, alikuwa ameacha leseni yake ndani pale. Sasa katika kuendesha gari akasimamishwa kama ilivyo ada, unaweza ukapita ukasimamishwa na askari wa usalama barabarani. Pengine wanatamani tu kufahamu chombo chako kipoje, lakini kufahamu dereva anayeendesha, je, yuko sawa, amekidhi vigezo. Sasa alipofika mahali akasimamishwa na askari yule akaomba leseni yake. Huyu profesa akakumbuka kwamba imesahau ile leseni yake. Aha. Sasa tunamwona huyu askari anamuuliza, alikuwa hajui. Baadaye akamuuliza, wewe John, unafanya kazi gani? Akatajiwa kazi yake kwamba yeye ni mhadhiri na nini, anafundisha vitu kama hivyo. Tunajifunza nini kwenye visa kama hivi? Nadhani wachambuzi tumeshakisikia kisa hiki. Kinahusianaje na namna ambavyo sisi mara nyingi tunasahau? Ukumbuke kwenye somo la juma hili tunakumbuka kumbukumbu za neema. Niwakaribishe, pengine nimkaribishe Dr. Madu, unapoenda ukiunganisha pia pamoja na utangulizi wa somo la wiki. Karibu.
Naam, asante sana. Kusahau kumbukumbu za neema. Kisa kile kinaendelea, yule afisa anampa tiketi yenye faini, halafu mwisho anamwambia sijakupiga faini kwa kuwa umeacha au umesahau na niliu leseni yako, bali nakupa ili ujifunze na kupiga hii faini kama kujifunza. Upi uhusiano na nini kitaongeleka katika somo hili? Mafunzo yoyote, iwe ni katika shule, iwe ni katika kozi ya muda mrefu na muda mfupi, huwa kuna ada kwa ajili ya kujifunza, na ada hiyo ndiyo hufanya mwanafunzi aweze kufundishwa. Kwa Mungu, mafundisho, mafunzo yanayotolewa na Mungu wakati mwingine yaweza yakawa ni magumu, lakini sio kutokana na mwanadamu kusahau, bali ni kutokana na mwanadamu kujifunza ili asiweze kusahau. Yako maneno mawili hapa, kuna kukumbuka, kuna kusahau. Tutaangalia kwa vizuri mbele zaidi. Tunasahau nini? Tunasahau ukuu wa Mungu maishani mwetu. Tunapaswa tukumbuke nini? Tunapaswa tukumbuke neema zile ambazo Mungu ameweza kuzifanya. Tutaangalia kwa uzuri kabisa hapo mbele kwa namna gani Mungu alitaka ibaki ukumbusho. Leo Mungu ametuachia ukumbusho mwingi sana. Kuna Biblia, kuna Sabato, kuna meza ya Bwana, kuna vitu kama hivyo. Hivi vyote ni kutoweza kusahau kwa mwanadamu. Kwa hiyo kumbukumbu za neema, makumbusho ya neema, tutambue kwamba tukiwa tunajenga msingi katika somo tunaloliendea, mwanafunzi bora ni yule anayejifunza kuto kusahau. Mwanafunzi bora ni yule anayejifunza kukumbuka. Unakumbuka nini? Wema wa Mungu, ukuu wa Mungu. Vipi vinavyotukumbusha? Yale yote ambayo Mungu ameweza kutupatia. Na mwisho kabisa, ikiwa unatamani usisahau, basi weka kumbukumbu. Unaweza kuandika kile Mungu alichokufanyia. Shukuru. Kwa kufanya hivyo utajikuta unadumisha ukuu na uwezo wa Mungu maishani mwako na hautasahau. Asante.
Nikushukuru daktari, umeeleza kwa uzuri kabisa namna ya utangulizi wetu huu wa somo la juma hili. Nirudi kwako Baraka.
Tunapoendelea na somo hili sasa, tumeendelea kuingia ndani sasa, kuendelea kuchimba kwa uzuri kabisa. Hapa tunaona wana wa Israeli Mungu alisema nao na akawaambia wajitayarishe pale wanapokwenda kuyapokea yale ambayo Mungu amewaahidi na yalikuwa tayari kabisa karibu kutokea. Uje utuambie kuna siri gani katika kujitayarisha kupokea jambo fulani?
Asante sana. Kwanza tuwasalimie wapenzi watazamaji kwamba Bwana Yesu azidi kuwabariki mnavyotusikiliza. Ni kitu cha muhimu sana kusalimiana. La pili ni kwamba naanza juu kidogo ili nije kwenye ishu ya kujitakasa. Mungu hakai sehemu chafu wala haambatani na wachafu. Mungu hupendelea kukaa sehemu iliyo safi. Kama ni Watanzania basi takumbuka siku ya Jumatano au Alhamisi kwenye kesha la asubuhi, Mungu akizungumzia usafi, akitutaka sisi tuwe watu wasafi ili akae ndani yetu. Ila kuna neema ya Yesu Kristo iliyofanyaje? Iliyotusafisha. Sasa kwa nini hapa kwenye fungu la 5, kwenye Yoshua 3 fungu la 5, Mungu anawaambia wana wa Israeli jitakaseni? Maana ya kujitakasa kwa wana wa Israeli ilikuwa ni matakaso mawili. Moja, utakaso wa mwili. Lazima waende mbele za Mungu au kupokea miujiza ya Mungu wakiwa wasafi kimwili. Alafu la pili na la muhimu, kujitakasa kiroho. Maana yake waachane na makando kando mengine ili wajitakase kiroho. Mtakumbuka wakati wanaenda kupokea amri 10 za Mungu, pia waliambiwa wafanyaje? Wajitakase. Lakini pale pia kulikuwa kuna msisitizo hata wasikutane na wake zao ndani ya siku 3 mpaka hilo tukio likiwa limekuja. Maana yake tamaa yako isimuwakie mwanadamu mwenzio, tamaa yako iwe tamaa ya kukutana na nani? Na Kristo au na Mungu, si ndio? Hata hapa hawajamalizia tu, lakini utakaso wao ulivyokuwa ni kwamba ukijitakasa basi mawazo yako, akili yako na tamaa zako ziwe zinaelekea huko Mungu anataka wafikie. Huo ndio ulikuwa utakaso wa kweli. Ingawa watu wakauliza, sasa sisi saizi tunavyokuja kukutana na Mungu, si tunatakiwa tujitakase? Je, mimi nikikutana na mke wangu leo alafu kesho nakuja Jumamosi kanisani, hilo linakaaje? Kuna mabadiliko kidogo ya kimuktadha katika hali ya sasa baada ya Yesu kutupatia neema. Na hii neema tunaitumia kwa sababu ni kubwa mno. Ila ingekuwa haipo bado tungekuwa tunaendelea kufuata sheria zile zile na mapokeo ya matakaso ambayo yalikuwa yanatendeka hapo zamani. Kwa hiyo hata sasa kabla hujaja kwa Mungu bado utafaa uoge. Usije kwa Mungu ukiwa mchafu. Bado utafaa uoge. Pili, utafaa utubu dhambi zako, ndo utakaso wa sasa. Ambapo tunasema damu ya Yesu itatutakasa kwa kuomba kwamba Mungu, kwa damu ya Yesu naomba itutakase, ili kile ambacho Mungu anatamani tukipokee sasa ndio tukipokee. Kwa utakaso unaendelea, lakini wa sasa lazima utubu dhambi kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Ukifanya hivyo unapokea utakaso ambao sasa hauonekani moja kwa moja kwenye mwili huu wa dhambi, ila kwa imani utakuwa umeupokea na utatakaswa na Mungu atatenda jambo juu yako. Asante.
Naam, nikupongeze Mwinjilisti Baraka Mwambopo kwa mchango wako makini kabisa kuhusiana na umuhimu wa kujitakasa. Daktari Madu, tunaona sasa hawa watu wameshajitakasa na baada ya kujitakasa kuna hatua ambayo ilifuata.
Naam. Ndio.
Walikuwa wanajiandaa kwa namna ambavyo wataelekea mbele hapo.
Ndio.
Nikukaribishe kwa hatua inayofuata. Baada ya kujitakasa ni maelekezo gani mengine ambayo waliyapata wana wa Israeli?
Naam. Kisa katika Yoshua 3 na Yoshua 4 kinasema makuhani watatangulia mbele. Hapa sasa ni kuvuka Yordan, maelekezo ambayo wanapatiwa kuvuka Yordan. Makuhani watatangulia mbele katika bahari, katika mto ule uliochafukwa una mawimbi makali, wakikita miguu yao ndani watasimama. Watakaposimama mto ule utatengeneza machuguu mawili, alafu wana wa Israeli wataweza kupita. Ni muujiza ulio mkubwa kiasi gani! Halafu linafanyika jambo hapa, chini ya mto ule wataokota mawe 12 kama ukumbusho wa kila kabila la wana wa Israeli ambayo walivuka mto Yordani wakaenda ng'ambo.
Kwa mara ya kwanza sanduku la agano linatajwa mahali hapa. Wale makuhani waliweza kutangulia na sanduku la agano. Maelekezo yalikuwa ni marahisi tu kwamba yule Mungu aliyewatendea kule mwanzo akawavusha bahari ya Shamu kwa muujiza wa fimbo, safari hii anawatendea kwa muujiza wa sanduku la agano kutangulia mbele. Na sanduku linapotangulia mbele ndipo wote wanaweza kupita. Mungu anapotoa maelekezo yake, uwepo wa Mungu ndiyo kitu pekee kitakachoweza kusababisha miujiza na maajabu yaweze kutokea. Bila kufanya vile wale makuhani, sanduku lile lilikuwa kwanza lina mbao zile za agano mbili, alafu lilikuwa na kopo la mana, alafu lilikuwa na fimbo ya Haruni. Popote palipokuwa na sanduku la Bwana ilionyesha utakatifu, ilionyesha uwepo wa Mungu, na ndiyo maana mto uliweza kutulia, wana wa Israeli wakapita. Katika maisha yetu hivi leo, kuvuka Yordan. Yordan ni changamoto yote ile ambayo unaona kikawaida hauwezi kuikabili. Kipindi kile mto ulikuwa umefurika, mamba wapo, haiwezekani kuvuka. Lakini uwepo wa Mungu mara baada ya utakaso alioongelea vizuri, mara baada ya kujiandaa, utakuwezesha kuivuka Yordan ulio nayo. Huenda ni magonjwa, huenda ni umaskini, huenda ni jambo lolote lile, familia haijakaa sawa. Uwepo wa Mungu, ruhusu Mungu awepo. Lakini jambo la pekee, walibeba mawe kama ukumbusho, na ndio yanayobaki kama kumbukumbu za neema tunavyoziongelea. Pasipo ukumbusho hatuwezi kufahamu yaliyotokea. Asante.
Naam, tunashukuru Daktari Maduhu kwa namna ambavyo umechangia katika swala hili. Niko na mwinjilisti Baraka Mwambopo. Tunaona Mungu ana njia mbalimbali za kufanya mambo. Na tunaona hawa wana wa Israeli baadaye waliwaambia wachukue yale mawe 12 kama ukumbusho. Kuna umuhimu gani wa kuweka alama katika maisha yetu kila tunapopita? Maana tumekuwa wakati fulani unapita tu haieleweki umuhimu upo au haupo. Tunajifunza nini katika hali ya kuweka katika maisha swala hili?
Nakushukuru sana. Kwanza, kati ya vitu vya muhimu kuliko vyote ambavyo Mwenyezi Mungu wakati wote huwa anavifanya akitenda maajabu yake ni kuweka alama. Alivyomaliza kutenda maajabu yake ya kuumba nchi, akaweka alama ambayo ni Sabato. Yaani lazima kuwekea alama ili ukumbuke, ndio neema zake. Ukumbusho wa Mungu huambatana na vitu ambavyo kila kizazi kitapokutana nacho kiulize kwa nini hiki? Alafu wewe ambaye umeshaona ukisimulie kwamba ni Mungu wa mbinguni alituambia tupumzike kwa sababu aliumba nchi na bahari na vyote vijazavyo. Haleluya. Hapa sasa anakuja kuambia waweke alama baada ya kuvuka, na yenyewe ina ukumbusho wake kwamba vizazi vitauliza, Mungu, kwa nini tuweke alama? Baba, kwa nini kuna alama pale katikati ya mto? Ule mwamba ulitokeaje? Ataambiwa ule mwamba ni kwamba sisi tulivuka katikati ya nini? Ya mto. Kuna kitu nataka tukikumbuke hapa ili tuende nacho. Tukumbuke kwamba ishara hizi mbili zinalandana. Ishara ya kwanza ilikuwa ni kuvuka mto, kuvuka bahari ya Shamu, si ndio eh? Ishara ya pili ni kuvuka mto Yordan. Wale waliovuka bahari ya Shamu walikuwa na kumbukumbu kwamba tumevuka bahari ya Shamu. Na kumbukumbu yao ya kwanza ni Miriamu alipoimba wimbo, sio Miriamu wewe, yule Miriamu dadake Musa. Sawa? Waliimba nyimbo za kumtukuza Mungu kuwavusha bahari ya nini? Ya Shamu. Sawa eh? Hapa Mungu anatoa maelekezo ya pili sasa. Saizi ni lazima muweke alama ya kukumbuka nyie. Kwa nini? Kwa sababu nyie mlikuwa mnasimuliwa visa na baba zenu njiani, ambavyo hata nyie baadhi yenu mlikuwepo. Lakini sasa nyie mkishavuka, watatokea kizazi ambacho hakijawahi kutana na maajabu yangu. Sasa ili yawaingie lazima wawekewe alama. Sasa tukumbuke hivi, binadamu ana mambo machache ambayo akiyafanya huwa anakumbuka matukio. Moja, kama ulisimuliwa sana kuhusu vitu vya ajabu, siku ukikutana nacho kitu cha ajabu hautakuja kukisahau. Hilo la kwanza. Maana yake kumbukumbu yetu inaendana na kitu kinaitwa appetite, hamu ya kitu.
Sawa eh? Wali ni mtamu. Unasikia wali wa Miriam akikupikia ni mtamu. Siku ukila alafu ukakizi appetite yako, hautaukumbuka mpaka unakufa, hata kama umekula mara hii mara moja. Alafu kila utakayekutana naye utamsimulia uzuri wa hicho kitu ambacho alikutana nacho. Cha kwanza ni ile kumbukumbu ambayo inaendana na appetite. Lakini ya pili, uoga. Utakumbuka kitu kama kilikuwa kimetengenezewa uoga, kwamba kitu fulani hivi ukikutana nacho kinakutisha hata hujakiona. Siku ukikiona ukitishika, utasimulia miaka yako yote kwamba kuna vitu vinafanyaje, vinatisha. Ndio maana Mungu akawaambia kwamba wekeni alama, kwa sababu nyie mlisimuliwa, sasa mtaona. Kwa sababu mmeona, mweke alama. Hata sisi Wakristo wa sasa, unapohamia mkoa mwingine, jaribu sana kuweka alama kwenye mambo makubwa Mungu anayokutendea. Yaani usihame kama alama haijawekwa. Maanake ni nini? Ili watu wengine wakija waseme pale ni kwa Msabato. Kile kitu alikifanya nani? Msabato. Kwa nini uhame bila kuweka alama? Umeenda mikoa ya watu, uhubiri Injili. Kuna mtu nilikuwa namtania kabla tujaanza kipindi, ni mwanachuo, nikamwambia hata pale chuoni basi tengeneza mazingira, ukiondoka malecture waseme kulikuwa kuna Msabato hapa. Ikitokea kuna wasabato wanasema hatufanyi mtihani Jumamosi, waseme nyie bwana imani yenu ni ndogo, kuna mwenzenu alikuwa hafanyi mtihani Jumamosi na tukipa tena mtihani anapiga A yote. Hiyo ni alama. Kwa mambo ya alama kwa upande wangu ni kitu ambacho kitawakumbusha vizazi na vizazi. Hata sisi tunatakiwa kuweka alama. Na tukumbuke wote tulioweka alama duniani, taji zetu mbinguni zitang'aa. Hilo tusisahau. Zile taji, anasema watu watakuletea taji zao wewe, kwamba bila wewe mimi nisingefika mbinguni. Wanakuongezea alama zingine. Haleluya. Kwa tuweke alama. Mungu ni mwema.
Na mpenzi mtazamaji, tunapoendelea na uchambuzi wetu huu wa kujifunza Biblia, mwongozo wetu huu mzuri, kuna comment hapa nimeipata. Kuna mfuatiliaji wetu mmoja hapa anaitwa Mwizarubi Sylvester. Huyu ametutumia ujumbe, anasema Mungu azidi kuwapa afya njema mnapoendelea kutuchambulia mwongozo wa kujifunza Biblia. Sijuti kuwa follow bali nazidi kubarikiwa. Mnasemaje? Ya, wanazidi kututia moyo sana. Lakini huyu anaitwa Lucy Sichone anasema amina, Mungu awabariki sana, kiukweli nabarikiwa sana. Ya, comment zenu zinazidi kututia moyo na kututia matumaini ya kuzidi kusonga mbele, nikiwa na wachambuzi wangu hapa makini kabisa. Basi Mungu atubariki na tusonge mbele na mwongozo wetu.
Naam, ni shukuru kwa comment hizo, tunabarikiwa mpenzi mtazamaji. Katika Yoshua fungu la 3:6 mpaka 17, Daktari Madu, Mungu aliye hai wa maajabu, tunajifunza baadhi ya vitu pale kuhusiana na miujiza ambayo Mungu anafanya. Mara nyingi Mungu anafanya miujiza. Je, sisi leo tunajifunza nini katika miujiza hiyo? Karibu.
Zaburi ya 72:18 yana maneno haya: na ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza yeye peke yake. Utaendelea fungu la 19. Ahimidiwe atendaye miujiza yeye peke yake. Mungu angali akitenda miujiza hata hivi leo. Na bahati mbaya sana tunajikuta hatuoni miujiza hii kutokana na kile tulichozungumzia pale awali, habari ya ishara, habari ya kumbukumbu, kwamba kumbe ipo iliyowekwa katika Biblia ambayo tunaisoma na tunaona Mungu ametenda miujiza, na ipo ambayo anaweza kutufanyia hata hivi leo. Aliye hai, aliye hai, Mungu wa Israeli ndiye Mungu tunayemwabudu hata hivi leo, na anafanya makubwa kwa mtu mmoja mmoja. Nitakupa leo siri ya namna gani unaweza kushuhudia miujiza ya Mungu akiitenda katika maisha yako, isibaki kwa Yordani na wana wa Israeli peke yake. Daraja hili, siri hii moja kuu ni habari ya imani. Imani ndiyo siri, ndiyo daraja pekee linaloweza kufanya maajabu yakaweza kutokea. Sasa imani ina vipengele vitatu nitakavyokuambia kwa haraka kabisa. Kipengele cha kwanza, kifungashio cha kwanza cha ili Mungu atende miujiza katika maisha yako, kwanza ni msamaha. Kumbuka Mungu alisema msipowasamehe nami siwezi kukuwasamehe.
Msipo warehemu wenzenu nami siwezi kuwarehemu. Kwa hiyo msamaha, unataka muujiza wa Mungu, amini halafu samehe. Unataka muujiza wa Mungu hivi leo. Jambo la pili ni tumainia katika jina lake. Hamjaomba neno lolote katika jina langu, lolote mtakaloliomba kwa jina la Yesu mtapewa. Hivyo kwa jina la Yesu muujiza unaweza kuona. Na kifungashio cha tatu cha imani ni kuweza kutoa sadaka. Wana wa Israeli waliweza kutoa. Sisi hivi leo kwa sadaka tunaweza kushuhudia miujiza. Kwa hiyo mambo haya matatu, vifungashio hivi vinavyoenda sambamba na imani, vitakuwa tayari kabisa kuleta muujiza wa Mungu katika maisha yako. Na niseme sentensi moja hapa kwa habari ya Mungu aliye hai wa maajabu, kwamba tatizo sio kwamba Mungu hafanyi miujiza, bali hatupo tayari kuona miujiza ile ikitokea, na tunapoona huenda tunashikwa hofu, huenda tunaogopa, lakini kumbe ni utendaji wa Mungu. Muujiza ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni kwa ajili ya neema kwa mwanadamu. Wengi leo miujiza inayofanyika sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya uzima na neema ya mwanadamu, na ndio maana tunaiona zaidi upande wa pili, ila hata kwa Mungu yuko hai na anafanya miujiza. Kuwa tayari kushuhudia miujiza hiyo kwa njia ya imani. Asante.
Tunajifunza kwamba Mungu ni Mungu wa miujiza na anafanya katika njia ambazo sisi wanadamu hatuwezi kuzitafakari. Yaani huwezi kutabiri kwamba kwa hivi ninavyoona kwa shida yangu hii Mungu atafanya hivi. Tunaona kupitia visa hivi vya wana wa Israeli anafanya kwa namna ambayo hata hawategemei. Ndio maana wanabaki wanashangaa mno. Mpenzi mtazamaji, kufikia hatua hii tupate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. BW Media, stay informed.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tunaendelea kukushukuru sana kwa kudumu kwa pamoja nasi, na tumerejea kuendelea na kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na tunaendelea na somo letu zuri kabisa, somo la tatu lenye kichwa kinachosema kumbukumbu za neema. Na ni matumaini yangu umeendelea kubarikiwa tangu tulivyoanza, na nikukaribishe tena katika mwendelezo huu, tuendelee kubarikiwa pamoja. Nirudi kwako Bwana Baraka. Ya tumeendelea kupata mafundisho kem kem kutoka kwenu wachambuzi wetu makini, na sasa tunaendelea kumbukumbu za neema. Hapa tunaona habari nzima tunayozungumzia hapa ni habari ya kukumbuka. Ukumbusho ni namna gani tunavyoweza kukumbuka matendo mbalimbali, lakini hapa tunaona pia kuna usahaulifu. Lakini kuna mafungu kadhaa hapa katika Biblia ambayo yanatueleza ni kwa nini ni muhimu sana kukumbuka matendo makuu ya Mungu aliyotutendea katika maisha yetu. Karibu.
Naam, asante sana Madam Miriam kwa maswali yako mazuri. Mwandishi wa lesoni anasema kusahau kumekuwa kama sehemu ya maisha ya binadamu. Na kwa nini binadamu tunasahau? Kwa sababu uwezo wetu wa kuhifadhi ni mdogo. Na unakuwa mdogo kwa sababu tumedogodeshwa na dhambi.
Sawa sawa.
Kabla ya dhambi, kumbuka Adam alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutoa hata majina ya wanyama na kuwakumbuka aliyowataja. Kwa hiyo tu inaonyesha sisi sio watu wa kusahau sahau. Ila kwa sababu ya dhambi uwezo wetu unashuka kama vile kimo kinavyofanyaje? Kinavyoshuka. Sasa utakumbuka hapa kwenye siku hii inayozungumzia kusahau, cha kwanza ilikuwa ni kwamba wale watoto walifundishwa kile ambacho wazazi wao walikipitia, ambacho tuliongea mwanzoni, kuvuka nini bahari ya Shamu. Lakini hapa sasa Mungu anakuja kuwaambia tena wanatakiwa wakumbuke kwa kuweka alama ili wawasimulie watoto wao. Kwa nini? Mungu alikuwa anajua akili zao za sasa zinapungua uwezo wa kukumbuka. Na shetani pia amewekeza sana kwenye kudistract, kwenye kufanya akili isikumbuke vitu vya maana. Ndio maana tuna matamthilia, tuna mipira, vyote hivyo kazi yake kutuharibu. Alafu tukikaa tu ndani, mara unashangaa gari la matangazo limepita, unatafakari neno la Mungu, utasikia kalikwenda kalirudi, hujakaa sawa, wanapita mawakala, sisi tuna saini line. Kwa zote hizo ni distraction zinazokutoa kwenye uwepo ili upunguze focus.
Sawa sawa.
Umakini ukupungue. Ukipunguza umakini lazima utasahau. Kwa leo tunajifunza hapa kwenye siku ya Jumatano hii Kwamba Mungu alitamani sana watu wake, moja, wakumbuke mwito wao, calling. Kwa nini wameitwa? Kwa nini wametolewa nchi ya Misri? Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Tukumbuke hilo. Alafu tukishakumbuka, la pili linalokuja ni mission, utume. Wale walivyotoka Misri walikuwa na utume gani? Walikuwa na utume wa kutangaza ufalme wa Mungu duniani. Gentiles wasikie, wale watu wa mbali wasikie kwamba kuna Mungu wa Israeli. Na mtakumbuka kwamba hivi ni nani alikuwa anawaambia watu, oya, wamevuka bahari huko ya Shamu? Walikuwa wanatumia kingamuzi gani? Oya, sasa hizi wapo Jordani. Wamevuka Jordan, si ndio eh?
Wako mlima Sinai.
Hayo sisi tutayauliza tukifika mbinguni, lakini Biblia imetufunga na tumeambiwa yale ambayo hatujafunuliwa ni sio yetu. Yetu ni yale tuliofunuliwa na watoto wetu. Lakini Mungu alikuwa anataka wakumbuke, moja, kwa nini wameitwa kutoka kwenye utumwa. Alafu mbili, misheni yao, utume wao baada ya kutoka kwenye nchi ya nini? Ya utumwa. Na sisi natakiwa tukumbuke kwa nini tumeitwa leo. Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Hilo tulikumbuke kabisa, tusilisahau. Alafu baada ya Yesu kufa msalabani, ni nini utume wetu? Ellen G. White ametoa pale chini comment yake kidogo. Anasema ni vyema kuwa na vitu vya kurudia rudia. Kuwa na vitu vya kuturudisha rudisha kwenye utume. Kuwa na vitu vya kutukumbusha ukuu wa nani? Wa Mungu. Kama Waisraeli tu waliambiwa sheria yangu na iandike kwenye mimo ya milango yenu ili waingiapo na watokapo wazisome. Kwa nini sisi tumejaza picha zetu za harusi kwenye mimo yetu? Umemweka mke wako mkubwa pale ili wageni wakija wamwangalie na wazini naye kabisa kwa kumtamani.
Wakitoka wamkumbuke.
Kwa sababu unachoujaze amri 10 za Mungu, unajaza mapicha yenu na watoto wenu, kitu ambacho unachomkumbuke Mungu unamkumbuka mkeo tu. Hata ukijitakasa inakuwa ngumu pale sebleni. Unajitakasaje ukiangalia juu mke wako, ukiangalia hivi kitoto kisumbufu, maua.
Maua.
Kwa hiyo hapa Ellen G. White anatuambia mambo ya Mungu ni vyema yakawa ya kujirudia. Kwa sababu gani? Misheni yetu sisi ni kutangaza neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo tuweke vitu vitavyotukumbusha our mission. Si ndio eh? Lile fungu la enendeni ulimwenguni kote linatakiwa liandikwe pale nyumbani. Ninapoamka kufanya ibada nipaone. Tukumbuke hii principle ya kiuchumi, naomba nimalizie. Inayosema ukitaka kufaulu kwa sasa, andika kitu unachokitaka, kibandike kwenye ukuta. Kiangalie kila siku. Kitamke tamke. Jitamkie, kitamke tamke. Alafu kadiri unavyokitamka kila siku, kinaiambia akili yako hii ndo focus yetu. Hatutaki kutoka humu. Sawa eh? Alafu utajikuta automatic mazingira yanaanza kukusapoti kwenye hicho kitu ambacho kila siku unakitamka tamka. Hii wale watu wa neuroscience, ufahamu, mishipa ya ufahamu na nini, watasema kwa nini watu wa meditation, wale wanaofanya hisia, kuvuta hisia, mara nyingi wanakutana na hisia moja mara zote kuliko kuchanganya hisia. Yaani kila akimeditate anaendelea na stori yake ile ile, haji na kapya mpaka aamue kuleta kitu kipya. Tusichanganye vitu. Mungu anatutaka tusio wasaulifu. Tutakuwaje sio wasaulifu? Ni kuzungukwa na vitu vitavyotukumbusha ukuu wa Mungu, vitavyotukumbusha utume wetu. Alafu kwa sababu tunaviangalia kila siku, kila siku tunaviona vinatukumbusha, vitaingia kwenye akili yetu. Na watu watatuuliza tu, kwa nini wewe siku zote ukifungua wallpaper yako ni amri 10, tukienda kwako amri 10? Umeshapata upenyo wa kuwatangazia injili ya nani? Ya Mungu. Asante sana.
Nashukuru ulivyokuwa unazungumza habari ya kukumbuka, nimepata kisa hapa kabla sijakukaribisha. Nina shemeji yangu mmoja ndivyo alivyofanya. Ukifika tu pale nyumbani kwake kaweka geti, getini tu pale ile grili ameandika ikumbuke siku ya Sabato.
Wow, wow.
Ukiingia ndani pale sehemu kabisa ya kulia chakula pale dining, kaandika kwa rangi na herufi kubwa, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Wow.
Ukikaa sebleni unaona Biblia kachola pa, yani ni ubunifu wa hali ya juu ambayo hata mgeni ukifika ukigeuka hivi ikumbuke siku ya Sabato utasahauje?
Huyo alisoma lesoni kabla haijafika.
Tunaona usahaulifu namna ambavyo ulivyo hatari katika maisha ya kiroho. Pale unaposahau tu lazima upate kitu cha kufanya ambacho kimsingi kinatutoa. Na ndio maana wana wa Israeli walisisitizwa zaidi katika kukumbuka na kutokusahau. Daktari Madu, nakuona una tashwishwi kuonesha kwamba kuna jambo fulani unahitaji kuongezea hapo. Karibu sana.
Naam, asante sana. Nitaongea kimwili alafu nitaongea kiroho. Kimwili kisaikolojia, kwamba chochote kilichotokea katika maisha yako hakiondoki katika akili yako, na chochote kilichopo unapoamua kukikumbuka kitatokea. Ndio maana utakuja utajiuliza, hivi fulani anaitwa nani, anaitwa nani? Unajitahidi sasa kukumbuka, afu baadaye unamkumbuka. Kwa hiyo chochote kinachopita katika maisha yako kinabaki, ila kitakuja sasa kurejelea katika kumbukumbu yako ikiwa utaamua kukikumbuka. Niongee na mtu ambaye amepitia historia nyingi mbaya huko nyuma zinamtesa, mawazo yanakatiza kichwani mwake ya kushindwa. Hapa nitakupa kisaikolojia kwamba try not to remember but not to forget, kwamba jaribu kuto kukumbuka lakini kuto kusahau, kwamba try not to remember but not to forget. Hapo nazungumza kwa mawazo mabaya, ikiwa unakumbuka historia mbaya tu huko nyuma, au sahau ili uweze kujifunza. Lakini ikiwa unahitaji ukumbuke historia njema, mawazo mema ambayo ndio tunayazungumzia hapa, basi kumbuka kukumbuka, jitahidi kukumbuka. Kwa habari ya kiroho, kwa nini tunasahau? Hakuna kizazi ambacho tuna kumbukumbu nyingi kama kizazi hiki. Tuna Biblia leo, tuna habari hizi leo, tuna neema ya Kristo, tuna damu ya Yesu. Yote haya ni kututaka tukumbuke. Zamani uchaji wa Mungu peke yao uliweza kufanya ukumbuke, na nitakwambia kipi kinafanya hivyo. Ni Waamuzi 3 ile fungu la 7 linasema hivi: wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana Mungu wao, nao wakawatumikia Mabaali. Kwa hiyo uovu ndio unafanya tukumbuke. Milango ya fahamu, macho, masikio, unatazama nini, unasikia nini, unahisi nini. Ikiwa itajazwa na uovu, kusahau kupo, lakini ikiwa itajazwa na makumbusho na kumbukumbu za neema, lazima utamkumbuka Mungu. Sasa ng'ambo ya Yordani. Yordani hii ndiyo Yordani ambayo wana wa Israeli walivuka wakaenda Kanani. Ndiyo Yordani ambayo Yesu aliweza kubatizwa. Ng'ambo yake baada ya kubatizwa, huwa Roho Mtakatifu katika huwa anashuka kwa Yesu. Huyu ndiye mwanangu mpendwa nayependezwa naye. Ng'ambo ya Yordani siku zote kuna tumaini. Kumbukizi za neema zinaenda sambamba na kile ambacho kilifanyika Yordani kwa Masihi kuweza kubatizwa na kwa Masihi kuweza kuanza kazi yake ya utume. Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto alivuka kwa miguu, huko ndiko mliko mfurahia. Zaburi 66 aya 6 inaandika maneno hayo. Sasa haya yote wana wa Israeli, Yesu, Yordani, katika maisha yetu hivi leo yako mambo ambayo Mungu ameyaweka kama ukumbusho. Sabato ni kama ukumbusho. Meza ya Bwana, fanyeni hivi kama ukumbusho kwa udhihirisho wa mwili wangu. Ni miongoni tu mwa mambo ambayo tunaweza kufanya kuwa na kumbukizi. Hivyo basi, kwa habari ya kukumbuka na kusahau, kwa habari ya kumbukumbu za neema, kwanza tujifunze kutambua na kuziandika na kuzinakili mambo yote makuu ambayo Mungu ametutendea. Alafu pili, tuwalithishe wenzetu, tuwalithishe vizazi vyetu. Kwa mawe yale waliovuka nayo ng'ambo, wana wa Israeli vizazi vilivyofuata waliuliza, haya mawe ilikuwaje? Waliwaambia, tuliyaokota mto Yordani. Wazazi, vizazi vyetu vitakavyokuja na hivi vilivyopo watauliza, huyu Mungu ni nani? Tutafungua Biblia, tutawaeleza. Tutafanya meza ya Bwana, tutawaeleza. Kwa hiyo kuvuka Yordani, ng'ambo ya Yordani, kukumbuka na kusahau ni mambo ambayo yapo ili kutuonyesha ukuu na miujiza ya Mungu. Asante.
Elekea mwishoni sasa wachambuzi, Mpenzi mtazamaji anaweza kutoka na kitu gani katika somo hili? Tumejadili mambo mengi sana, lakini yale ambayo hasa yanaweza yakatugusa katika maisha yetu ya sasa. Nikianza na mchambuzi Baraka, mpenzi mtazamaji anatoka na nini katika somo la juma hili?
Asante sana. Kwanza siku hii ya mwisho ya Alhamisi nitaongezea kidogo. Baada ya Mungu kukutendea mambo makuu, ni vyema kushangilia, ni vyema kufurahia. Na hapa mwandishi wa Zaburi anaonyesha kwamba baada ya kuvuka na nini walimshangilia nani? Bwana. Shangwe zilikuwa mbili, ya Miriamu kule kwenye kuvuka nini? Bahari ya Shamu, na kuvuka Jordani pia walifanyaje? Walimshangilia Bwana. Haleluya. Na baada ya kuvuka Jordan tunaambiwa mana zikafanyaje? Zikakata. Kwa walianza kula vyakula asilia, kwa maembe, maepo, shangwe hiyo umetoka kwenye mikate. Kwa hiyo ukishavuka kwenye hali ngumu mshangilie nani? Bwana. Lakini wametupa kisa hapa cha Elia, Elisha na Elia, si ndio eh? Baada ya hapo ni Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 21 pale. Kuna mtu hapa naye alichinja ng'ombe. Nani alichinja ng'ombe? Elisha. Elisha alichinja ng'ombe baada ya kuitwa kwenye utume. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ni kitabu gani?
Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 21. Naomba nisome kwa Kiswahili cha kisasa. Basi Elisha akamwacha Elia, akarudi jozi yake ya ng'ombe, akawachinja ng'ombe hao na kuwapatia, akatumia miti ya nira kama kuni, akawapa watu wakala. Kisha akaondoka amfuate Elia na kuwa mtumishi wake. Haleluya. Yaani kuna watu wameitwa kuwa wachungaji. Wewe umeitwa kuwa mwinjilisti, unaondoka kimya kimya. Ni utume unatakiwa ushangiliwe. Ushangilie ule na uwaage wazazi wako, uwabusu kama alivyofanya Elisha. Kwa hivi vitu ni vyema kuacha nini? Alama. Hicho cha kwanza. Cha pili ambacho nimejifunza kwenye somo hili ni kwamba tusikae kizembe. Tunapotumwa na Mungu tutapitishwa kwenye mambo magumu. Hapa juu kuna vitu vimeonyeshwa kwamba walitoka Misri kwenye utumwa, afu wakapita jangwani, si ndio? Wakavuka bahari ya Sham, alafu wakatokea Yordan, wakaanza mji mpya. Alafu wakahusisha na kisa cha Yesu. Cheki Mungu alivyofundi, 40 zinacheza hapa eh. Walikaa miaka 40 jangwani, Yesu akafunga siku ngapi? 40. Ili tunapoona neno 40 tunakumbuka jangwani, tunakumbuka na nini? Na Yesu kufunga, si ndio eh? Alafu pia hapa anaonesha Yesu anabatizwa Yordani. Kile kitendo cha Yesu kubatizwa Yordani tunakumbuka walivuka Yordani, si ndio? Na sisi tunafaa tubatizwe. Unaposikia tu ubatizo unakumbuka mambo mangapi? Mawili. Yordani unakumbuka na Yesu kufanyaje? Kubatizwa. Kwa hiyo Mungu anaweka vitu kama counterpart, viwili viwili, kimoja kinamsapoti mwingine. Na sisi tunapotendewa na Mungu tuweke alama, watu wanapoiona wakumbuke vitu Mungu amewatendea. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, mbinguni tutaenda na taji tutakuwa nazo nyingi mno. Na hizo ndo alama za maana za kuongoa roho. Asante sana.
Ya, ni muhimu kufurahia unapokuwa umepata ushindi katika jambo. Nimepata hiyo pointi makini sana, mchambuzi Baraka Mwambopo. Mara nyingi tumekuwa tukifanyiwa ushindi lakini huoneshi, yani mtu unakuta haoneshi kama kuna jambo fulani la tofauti, anachukulia tu kawaida kawaida. Kumbe katika somo hili Mungu akikutendea jambo kubwa, furahia, kwa sababu unapofurahia pale unamtukuza na watu wengine pia wanajifunza namna ilivyo vizuri kumtukuza kwa matendo makuu ambayo ameyatenda. Tumalize na Daktari Madu.
Naam.
Tunatoka na nini katika somo la juma hili?
Asante. Roho ndiye atakayetuwezesha kukumbuka na kutokusahau. Yohana 14 anasema kwamba nitawaachieni Roho atakayewakumbusha kuyatenda yote niliyoyafanya. Huenda unasahau sana ukuu wa Mungu, yuko Roho aliyeahidiwa. Hebu mdai hivi leo, kamwe hautosahau. Huenda ni maovu ndiyo yanakufanya usahau, hebu jitakase sasa, kamwe hauwezi kusahau. Huenda jambo lolote, kizuizi chochote, wahitaji kumbukizi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Na mwisho kabisa, tambua tu haya kwamba neema ya Kristo inapokufanyia makubwa, hauna budi kushangilia, na jifunze kukumbuka na kukumbuka yale yote Mungu aliyoyatenda maishani mwetu. Asante. Basi na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana.
Asante kwa wasaa mzuri wa kujifunza kukumbuka neema inayofanya kazi maishani mwetu. Tunakusihi sasa Roho yako abaki akinena mioyoni mwetu, akatukumbushe yale yote uliyotutendea, yakatuimarishe kwa ajili ya wokovu. Na unapokuwa ukitutendea, akatukumbushe pia kushukuru na kushangilia ukuu wako maishani mwetu. Roho yako akawe na mtazamaji, akawe na mfuatiliaji wetu, akamsadikishe na akamfunulie zaidi hata ya haya tuliyoweza kuyachambua.
Amen.
Tukutanishe tena wakati mwingine sote kwa pamoja, ikiwa ni kwa mapenzi yako, tukaendelee kujifunza na kukufahamu wewe. Tumeomba haya kwa imani kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amina. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kufikia hapa sisi hatuna la ziada, ndivyo tunavyokuaga. Ulikuwa nami nahodha wako Miriam Esau, lakini nilikuwa na nahodha mwingine, tulikuwa tunaendesha chombo hiki kwa umakini kabisa, anaitwa Watson Mwakijola. Hapa alikuwa anahakikisha mambo haya yanakufikia kwa uzuri kabisa. Lakini pamoja nasi tulikuwepo na wachambuzi wetu wa masuala ya imani, tulikuwa na mwinjilisti huyu makini Baraka Mwambopo, lakini tulikuwa na daktari wetu huyu, lakini anafuatilia sana masuala ya imani Daktari Martin Maduhu. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo na maandalizi ya kipindi kijacho. Tukukaribisha katika kipindi kinachofuata, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata notification pindi tu tunapoweka vipindi vyetu hewani, lakini pia usisahau kushare kwa wengine waweze kupata mibaraka hii kama namna wewe unavyobarikiwa. Mungu aendelee kubariki sana, Mungu aendelee kuwa pamoja nawe. Nikutakie wakati mwema, nikutakie siku njema. Mungu akubariki sana. Kwa heri kwa sasa.